Lazima tumpongeze pia Aidan kwa kweli. Aidan sio wale mameneja wenye mapopula sana, lakini unaangalia the way ALIKIBA anavyofanya kazi, baadhi ya vitu anafanya, baadhi ya vitu anakosea kama binadamu, which is normal, si ndio? Lakini unaangalia pia ALIKIBA kuendelea kumaintain kwenye game, nyuma kuna nani? Hicho lazima pia tukiongea, tutaongea vyote, lazima huyu jamaa pia tumpe maua yake. ALIKIBA kumaintain kwenye game miaka yote, nyuma kuna nani? Hiyo hiyo mwenye akili ataelewa. ALIKIBA kafanya kazi na manager wangapi? Wakati anafanya kazi na 7, Aidan yupo. 7 kaondoka, Aidan kaachwa. Kaachwa, lakini msanii anaendelea kumaintain mpaka leo, kashikilia bomba toka achana na 7, miaka imepita kadhaa, mitano, hata mitano inafika. Lakini nani yupo hapo wakati kaachana na 7? Na wakati anafanya kazi na 7, Aidan yupo mpaka leo, kashikilia bomba. Nani wako nyuma yao? Ana timu gani? Kuna vitu binadamu mapungufu yapo, ya lazima tuzungumze ukweli. Kuna sehemu ALIKIBA na mapungufu yake, kuna sehemu management zina mapungufu yake, lakini tunakuja kwenye faida kubwa zaidi. ALIKIBA anaendelea kumaintain kwenye hii game na anaendelea kushikilia bomba na anaendelea kufanya vizuri, ana bato na vijana wadogo. Nani yuko nyuma yake? Ana manager, ana timu. Hicho hatuwezi kukisahau. Tunapompongeza ALIKIBA kwa kufanya jambo zuri, lazima tupongeze na timu yake. ALIKIBA hawezi vyote hivi. Hiyo lazima tukae kama binadamu tunatoa maua. Tunapokuwa tunampongeza Diamond, tunapongeza Sallam SK, tunapongeza Babu Tale, Mkubwa Fella, kwa sababu wako nyuma ya Diamond. Mafanikio ya msanii, kuna timu iko nyuma, na hiyo timu kuna kiongozi. Bato ya ALIKIBA kuendelea kumaintain kwenye hii game sio kitu kidogo. Kumaintain mpaka leo sio kitu rahisi. Lazima awe na team strong, lazima awe na watu strong, lazima awe na watu pia wanaolijua game, kwa sababu sio kila kitu atafanya ALIKIBA. Tunapongeza siku ya Bongo Flava, si ndio? Aliadhimisha siku ya Bongo Flava. How sure you are ALIKIBA ndo amebuni hicho? Kwa nini usiseme timu ya ALIKIBA? Tunapongeza EP ya ALIKIBA. Kwa nini tusipongeze timu yake ambayo iko nyuma, Aidan na wengine akina Kapasta, akina nani? Tunapopongeza album ya ALIKIBA, moja album bora Tanzania, Only One King, ilitoka miaka kadhaa iliyopita, 2000, I think 2021, 2022. Why tusipongeze timu yake pia? Why tumpongeze ALIKIBA tu? Tunapopongeza utu, mahaba na nini, nyimbo zimefanya vizuri, ALIKIBA anafanya show nje, of course ana mapungufu yake. Kwa nini tusipongeze timu ya kwake iliyoko nyuma? Ndio maana nikasema kwenye mafanikio ya msanii yoyote, nyuma kuna management. Au vijana sisi tunawasahau sana. ALIKIBA kafanya jambo zuri sana ka JP na anaendelea kushikilia bomba. Tutazungumza vyote, lakini tunakuja kwenye point, ALIKIBA kashikilia bomba na hataki kuliachia. Hawezi kufanikisha vile vyote bila kuwa na timu nzuri nyuma. EP ya ALIKIBA singetoka bila kuwa na timu nyuma. ALIKIBA singefungua media bila kuwa na timu nyuma. ALIKIBA singefungua chochote kutoa nyimbo bila kuwa na timu nyuma. Tunawapongezaga. Huwa tunatumia muda kuwapongeza walioko nyuma ya ALIKIBA. Si tunamfahamu Aidan Chale. Aidan Chale manager wa ALIKIBA. Since mimi namfahamu ALIKIBA, mimi namuona Aidan ndio yuko nyuma ya ALIKIBA. Yes. Mpaka leo mimi namuona ALIKIBA yuko top. Huyu manager wake yupo. Utamtoa ALIKIBA utamweka nani? Top. Yupo ALIKIBA na Diamond miaka mingapi? Mishale mingapi wamepita wale washikaji? Wamepishana na mama na varangati ngapi? Wameseseni hapo hapo. So uwepo wa ALIKIBA kwenye game mpaka sasa hivi, hatuwezi kuacha kupongeza management ya ALIKIBA. Kufeli kwa ALIKIBA kwenye sehemu fulani, lazima tuwalaumu pia management wa ALIKIBA. So unapofanya jambo fulani zuri, why tusimpongeze? Mimi nimependa hii wiki ya Bongo Flava. Yaani hiyo mimi sina doubt. Yaani mimi nimependa. Nimependa wiki ya Bongo Flava. Nimependa EP ya ALIKIBA, ina quality. Wameamini vijana, ALIKIBA kabadilika, ALIKIBA kachangamka. Nani yuko nyuma? Nani yuko nyuma kwenye uchangamfu wa ALIKIBA? Movement za ALIKIBA tunaziona, nani yuko nyuma? Hiyo tunaliona kweli? Tusipende tu kulaumu, kuwalaumu management, kulaumu msanii, lakini tuna muda wa kuwapongeza pia unapofanya vizuri.
Kwa nini sisi hatutumii muda kumpongeza manager, kupongeza management yake? Mimi nikwambie kitu moja, chochote unachokiona kwa msanii, msanii huwa anafanya asilimia ndogo sana. Uandaaji wa events, mpangilio wa events, mpangilio the way msanii anavyoachia nyimbo, nani yuko nyuma. So my brother Aidan, tunapishana unapokuwa unakosea. Kiukweli mimi mwenyewe niko hivi. Niliona interview ya ALIKIBA juzi, watu wanamuona anajeuri. Mimi nafikiri kitu kimoja, I think ndio neno watu wanaoitwa kina Ali ndio walivyo. Even me, yani wakati anazungumza najiona mimi kabisa. Unaona unavyoniona mimi kwenye kunyosha kwenye wasanii. Siwezi kupindisha bro. Yani I can't do that bro. Mimi siwezi kupindisha kwenye ukweli, naongea ukweli. Kwenye kuzingua naongea umezingua. Mimi mwenyewe ni Ali. My name is Ali. So alivyokuwa naongea najiona mimi. Mimi ni Ali. Ndio maana mimi unaweza ukaniona watu wananiataki sana. Wananiona mimi nazingua. Mimi siwezi kupindisha. Umefanya vizuri tunakwambia umefanya vizuri, umezingua umezingua. Yes. I think ALIKIBA ka represent akina Ali wengi sana. Majina yetu akina Ali, majina anaumba. Sisi hatuna hivi, hatuna longolongo, hatuna huo muda. Umezingua umezingua, umefanya vizuri umefanya vizuri, simple. So yani mimi hata ukitukana ukifanya nini, mimi I don't care. Mimi nazungumza kama kimenyoka kimenyoka, kimepinda kimepinda, wewe utaamua wewe utalipokeaje. Na kiukweli moja wa manager niwapongeze Aidan kabisa, even kwenye maisha ya kawaida amenipa nafasi nyingi sana even za kufanya interview na Ali sana, siwezi kukataa. Katika watu online mimi ndio nilikuwa nafanya interview sana na ALIKIBA. Mimi watu online media, mtangazaji anayeongoza kufanya interview na ALIKIBA nyingi ni mimi online, na yote ni kupitia Aidan. Kanipa hiyo nafasi, alikuwa ananipa sana hiyo nafasi, lakini kama nilivyokuambia, sisi akina Ali hatunaga uchawa, sisi hatuna hayo maisha, hatuna mambo ya kupindisha. Aidan imefanya vizuri bro, lazima tukupongeze na tunapishanaga. Wewe sometimes najua msanii yani manager hataki kuona msanii wako anaambia ukweli, kwa sababu kumwambia msanii ukweli ina maana ni management pia. I know hilo ipe kama binadamu, utajisikia vibaya, utamandai, utamind, lakini mwisho wa siku tutakaa kwenye njia moja vipi? Lazima tuambizane ukweli, lazima sisi tufike muda tunaambizana ukweli. Aidan hapo ametisha kwenye hii issue pia ALIKIBA, shout out to my brother, upangilio wake mlivyoipa jina starter, mlipoipa wiki ya Bongo, wewe ndio mkurugenzi CEO wa Crown Media, mlipoipa neno wiki ya Bongo Flava, mkapromote Bongo Flava, unaelewa mpangilio, lile bango mmeandika majina ya wasanii wote pale, the way ALIKIBA alivyokuja, mpangilio wa kuzungumza watu waliokuja pale, umeona Dully Sykes kaja akazungumza, AB Skills kaja akazungumza pale, ni watu ambao wamemtoa ALIKIBA. Yes, najua Mr Blue kufika labda kwa sababu alikuwa safarini na nini, kwa wale waliokuja waliomtoa ALIKIBA ndio walikuja pale. Shout sana my brother, yani lazima tukubaliane na hicho. Hongera sana my brother Aidan. Ciao.